Allah ambaye ametuhuisha baada ya kifo na tutarejea kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukaendelea kukumbushana darasa letu ya siku, tulikuwa katika mlango wa dua, na leo min adhabi dua, adhabu ya dua ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia kuhusu Nabiillahi Zakaria alayhi salam anasema, idh nada rabbahu nidaan khafiya wadhkur ayuha rasulul karim, wakati ambayo alinadi Mola wake nidaan khafiya, yani aliomba Mola wake Nabiillahi Zakaria akamuita Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nidaan khafiya, wito ambayo iko chini, ambayo sio ya juu, wito ambayo ndani yake inapatikana khaufu, inapatikana khushu' na khudu' na tadallul. Ndio jana tulipitia ud'u rabbakum tadarruan wa khufya wa duna aljahri min alqawl, bila kuinua juu kwa sauti. Nabii Zakaria alayhi salam alimuita, alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ombi ambayo iko chini. Qala wa qala ta'ala, aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ud'u rabbakum tadarruan wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin, ombeni Mola wenu tadarruan, hali ya kujidhalilisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na tadarru na khushu', kujiweka chini, wa khufya, na kujificha, na hali ya kuwa na chini kabisa, sauti yako unaweka chini, huwezi kuinua. Na wakati unaomba tena Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri kujiweka kando, isiwe sehemu ambayo kwa kalele, sehemu ambayo wewe unachanganyikana na mambo zingine. Innahu la yuhibbul mu'tadin, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hawapendi wale ambao wanafanya i'tidal katika mambo zao. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yastahibbu aljawami'a min ad-du'a wa yad'u ma siwa dhalik, akhrajahu Abu Daud. Ummuna Aisha radhiyallahu anha wardaha anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa yastahibu aljawami'a min ad-du'a, alikuwa anapenda dua ile ambayo imejumlika, dua ile ambayo imebeba mambo yote, sio dua ya moja moja pekee, bali ile ambayo imebeba mambo yote. Mfano yake ukisema Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, au akijiombea kwa nafsi yake Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi. Yani akiomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaomba khairi zote, khaira dunya wal akhirah, dua ile ambayo inajumlisha khairi ya dunia na akhirah, na ambayo inajumlisha shari ya dunia na akhirah zote. Hivyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa jawami al-kalim, neno moja ambayo imejumlisha mambo mengi. Wayad'u ma siwa dhalik, na anaiwacha kile zingine ambayo sio dua ambayo imejumlisha. Akhrajahu Abu Daud. An Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, hadithi ya pili, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tad'u ala auladikum, msiwaombee juu ya watoto wenu, yani msiwalaani, msiwaombee shari. Unaona mtu anaombea watoto wake wakimsumbua, anawalaani. Wala tad'u ala amwalikum, wala msiwaombee juu ya mali zenu. La tuwafiqu min Allahi sa'atan yus'al fiha ata'un fayastajiba lakum, rawahu Muslim. Hamwezi kutana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala saa ambayo mnauliza ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala awape jambo fulani au kitu fulani, fayustajiba lakum, na akawaitikia akawajibu. Yani iko masaa ambayo dua inakubaliwa. Usiwalaani wala usiwaombee mabaya juu ya watoto wako Juu ya mali yako. Mfano, mtoto amekusumbua, amefanya jambo ambaye haifurahishi, na wewe ukamwombea juu yake, Allah subhanahu wa ta'ala amfanye kadha wa kadha, na ukaitikiwa ukajibiwa, na wewe ndio utajuta tena, wewe ndio mzazi ambaye unajuta tena. Na mali pia, pengine ng'ombe au mbuzi au ngamia inakusumbua, kisha ukaombea juu yake ukamlaani mpaka ikampata. Rawahu Muslim. Kadhalika ni mzuri masaa kama hizo umuombee khairi badala ya kumwombea shari mtoto wako, mali yako, uombee Allah subhanahu wa ta'ala ajalie, amuondolee kile ambaye ni shari, ajalie khairi. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.